Etabawua
Ailepieki iyiook.
Ailepieki iyiook.
Olaitoriani.
Olaitoriani.
Apik enkae roruata.
Apik enkae roruata.
Etabawua enkata.
Etabawua enkata.
Ailepieki iyiook.
Ailepieki iyiook.
Olaitoriani.
Olaitoriani.
Apik enkae roruata.
Apik enkae roruata.
Etobiko ormaima.
Etobiko.
Larin 38 enkalo olturoto.
Enkalo olturoto.
Neitu elo enkae roruata.
Nejing enkae roruata.
Elotu Yesu Tudumu erruarisho.
Elotu Yesu.
Tijing'a enkae roruata.
Tijing'a enkae roruata.
Tijing'a enkae roruata.
Tijing'a enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Ore tele ari.
Enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ajing enkae roruata.
Ore ewueji nalo.
Ashomo enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Ajing enkae roruata.
Ore tena
Ashomo enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Ajing enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Kaloito enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Ashomo enkae roruata.
Etabawua enkata.
Etabawua enkata.
Ailepieki iyiook.
Ailepieki iyiook.
Olaitoriani.
Olaitoriani.
Apik enkae roruata.
Ajing enkae roruata.
Etabawua enkata.
Etabawua enkata.
Ailepieki iyiook.
Ailepieki iyiook.
Olaitoriani.
Olaitoriani.
Apik enkae roruata.
Apik enkae roruata.
Etabawua enkata.
Etabawua enkata.
Ailepieki iyiook.
Ailepieki iyiook.
Olaitoriani. Apik enkae roruata. Aloito enkae roruata. Ore iyieu miyieu. Aloito enkae roruata. Ore iyieu miyieu. Ashomo enkae roruata. Ashomo enkae roruata. Ashomo enkae roruata. Yaki irmang'ati. Aloito enkae roruata. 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 Etabawua enkata. Ailepieki iyiook. Olaitoriani. Apik enkae roruata. Etabawua enkata. Ailepieki iyiook. Olaitoriani. Apik enkae roruata. Apik enkae roruata. Apik enkae roruata. Ore tena olong' aloito enkae roruata. Ore metabaiki ashomo enkae roruata. Ore tele ari ashomo enkae roruata. Aloito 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 enkae roruata.
This man has been faithful,
Baba, ndugu huyu amekuwa mwaminifu
and his wife.
na mke wake
He has been tested and tried
amejaribiwa na akachunguzwa na akathibitika,
and proven. Now he is ready to be dispatched
na sasa yu tayari kutumwa
to the body of Christ, to the church.
kwa mwili wa Kristo kanisani.
I ask you, Lord, release your anointing
Na kuuliza, yeye Bwana, achilia upako wako
over him
juu yake
to act as a protection,
akaweze kuhudumu kama kigizo, akaweze kuwa baraka maishani mwake na mke wake na watoto wao.
to act as a blessing over his life and his wife and the children. Can the children of Joseph come quickly?
Watoto wa mchungaji Josefu waje hapa haraka.
Bring those children immediately in the name of Jesus. The power of God will come upon you from this day.
Wote Joseph.
The anointing, which is the power of God, to come upon you in Jesus' name.
Yes.
Let there be grace from today.
Ndio Bwana. Ndio.
Let there be favor from today.
Ndio.
Let there be power from today to work miracles, signs, and wonders.
Ndio. Ndio. Jina la Yesu. Ndio.
Let there be blessing over your life and your family all the days of your life.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana.
Wealth and riches shall be your portion.
Ndio. Ziwe zenu.
And from today, we declare you the reverend.
Na kutoka leo tunawatangaza kuwa kasisi
We declare you the man of God who shall stand before the Lord. And the Lord will hear all your voice and all your prayers, together with your wife and all the children.
mama kwa sababu ya Yesu. Bwana atakusikia sauti yako pamoja na mkeo na watoto.
Reverend Mwaura and John, come and bless these kids in Jesus' name. Yes, can you give the anointing oil? Give them anointing oil in Jesus' name.
Wapatie mafuta ya upako, wabariki watoto.
Yes, Mark, continue. Ukinigusa nimebarikiwa.
God bless them. Bwana bariki watoto hawa, watie mafuta, wakasiwe kuhitimu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Baba, katika jina la Yesu,
I this day
siku hii
ordain you Njuguna
nakutia wakfu wewe Njuguna pamoja na mkeo
with your wife in the office of a reverend.
katika ofisi ya kasisi,
And I pray right now, the Spirit of God, the anointing to come upon you from this day, so that you may go and work the works of the Lord with the covering and the protection.
na naomba sasa kwamba Roho wake Mungu na upako uje juu yako kutoka siku hii, ili ukaende na ukafanye kazi za Mungu ukiwa na kifuniko na baraka juu yako,
I speak blessing over your life. I speak His grace and favor, wealth and riches, protection from every attack of the enemy.
neema juu yako kutoka kila mahali iwe kutoka na kila
In the name of Jesus, the Lord will diffuse every attack over your life and over your church from today and over your children.
kwa jina la Yesu. Bwana awe nao, akazuie kila kipigo na usharika wako tangia leo na watoto wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Also comfort you,
Itakutia moyo pia,
because this is why you have been born.
kwa sababu ndio kusudi uliloitiwa.
The Lord knew
Bwana alijua kwamba wakati mmoja
at one point your husband will go
kwamba mmeo angeondoka
and you take her from there.
na ungechukulia kutoka pale.
Don't count it as a mistake.
Usione kama ni makosa kwa Mungu,
For the Lord, within coming time,
kwa sababu Mungu kwa muda ujao atakuonyesha kwa nini alifanya alichofanya.
He will show you why He did what He did. Ukawe na ushujaa.
Take heart.
As the bishop, I am behind you.
Kama askofu wako niko nyuma yako.
You heard Mwaura and John telling you they are behind you.
Ulisikia Kasisi Mwaura na John wakisema wako nyuma yako, na Rhema yote iko nyuma yako.
And the whole Rhema is behind you. Fear not, for the Lord is with you.
Usiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe.
Stand strong.
Uwe wima, usimame kwa nguvu.
Stand strong. Father, in Jesus' name.
Baba, kwa jina la Yesu.
Mama, we ordain you today as just a pastor.
Mama, tunakutia wakfu kuwa mchungaji,
But we are coming again to ordain you as a reverend,
na baadaye tunakuja kukuordain kuwa kasisi, kwa sababu tunakuita hivyo.
because it should be like that. And in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Na kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
the grace that was with your husband
neema iliyokuwa na mkeo na mumeo
may come upon you now.
ije juu yako sasa, na neema na kibali na upako kutoka kwa Baba, Mwana na Roho, na kutoka kiongozi wako ikujilie sasa kwa jina la Yesu.
And then the grace and the favor and the anointing from God the Father, the Son, and the Holy Spirit, and from your leader, come upon you right now. In the name of Jesus, the power of God, the anointing of God, the covering of God, the grace and the favor come upon you right now to comfort you.
Nguvu za Mungu, upako wa Mungu, kifuniko cha Mungu na neema na kibali vije juu yako sasa, ikutie moyo na nguvu katika jina la Yesu, jina la Yesu.
And all power in Jesus' name. In Jesus' name. Receive it right now.
Ipokee sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. This man,
Ndugu
he was sent all the way to Njoro
alitumwa kutoka Njoro,
by his spiritual father, Moses Njuguna.
akatumwa na baba yake wa kiroho Moses Njuguna,
And he has been with Joseph Njuguna
na amekuwa pamoja na Moses Njuguna kule Narok,
in Narok. And he has been faithful.
na amekuwa mwaminifu.
And now, before God the Father, the Son, and the Holy Spirit, we ordain him in the office of a pastor,
Na sasa mbele ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakutia wakfu kwa ofisi ya mchungaji pamoja na mkeo, na kama mna watoto
together with his your wife. And if they have a child, bring that child to us.
walete watoto hapa.
Father, in Jesus' name, let the anointing come upon this pastor
Baba, katika jina la Yesu, pako uje juu ya mchungaji huyu sasa hivi,
right now. The power of the Holy Spirit, the anointing of God, come upon you right now for the preparation of the ministry ahead of you and the church and the nation of Kenya and the nations of the world.
nguvu za Roho Mtakatifu na upako wa Mungu uje juu yako sasa hivi kwa matayarisho ya huduma iliyo mbele yako na kanisa na taifa la Kenya na mataifa ya ulimwengu.
Touch you right now in Jesus' name.
Ikugusa sasa kwa jina la Yesu.
Touch your wife right now in Jesus' name.
Gusa sasa katika jina la Yesu.
And I bless you with the wealth and riches and the grace and the favor in Jesus' name.
Ninakubariki na utajiri na neema na kibali. Baba, katika jina la Yesu,
Gideon and Stella, they have been under me.
Gideon na Stella wamekuwa chini ya askofu.
No, kaeni pale hivi.
Naomba wazazi msimame kando hii tafadhali,
Pale hivi. Nitawaita.
tutawaiteni.
And they have been absolutely faithful.
Na wamekuwa waaminifu kikweli, wamekuwa na nidhamu ya juu kabisa.
Absolutely loyal. So Gideon and Stella, before God the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Hivyo mbele ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
I ordain you in the office of a pastor.
ninakutia wakfu kwa ofisi ya mchungaji, na kutokea leo
And from today, the anointing to come upon you and upon your children.
upako uajilie na pamoja na watoto wenu na Roho Mtakatifu, achilia upako wako, achilia nguvu zako na nguvu za kiongozi wao.
Holy Spirit, release your anointing, release your power, and the power of your leader. I release it over you now.
Ninawachilia juu yenu sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let there be anointing, let there be power, let there be grace, let there be favor.
Pawe na upako, pawe na nguvu, pawe na neema, pawe na kibali.
I bless you with the wealth and the riches, that which you have lost over the years.
Ninawabariki na utajiri. Mungu awaangalie.
I speak restoration in Jesus' name.
Ninatangaza kurejeshwa.
And I pray today, in Jesus' name, all the ancestral spirits, every witchcraft from anywhere, any wicked word shall never stand over your life.
Naomba sasa katika jina la Yesu, mapepo yote ya vibabu, kila uchawi wowote, kila njia mbovu haitasimama mbele yenu katika jina la Yesu na watoto wenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, and over your children. In Jesus' name. In Jesus' name, you are blessed. They are releasing their children
Wanawaachilia watoto wao kwenda kumtumikia Mungu.
to go and serve God. What a blessing.
Ni baraka iliyoje!
We bless them.
Tunawabariki
Even as they watch their children serving God, their grandchildren serving God.
hivi wanavyotazama watoto wao wakimtumikia Mungu na wajukuu wao wakimtumikia Mungu.
Oh Lord, give them strength, long life, and a blessing in Jesus' name.
Mungu wangu, wape nguvu, maisha marefu na baraka kwa jina la Yesu.
Na roho yote ya Ukambani isije ikasimama kuzuia Wanaoa wakimtumikia Mungu wa Israeli.
Ndio kabisa Katika jina la Yesu. Ndio.
We bless them, O Father.
Tunawabariki Baba kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Hawa wawili
They came to me
walikuja kwangu,
and they told me, Bishop, they have been under me.
wamekuwa chini yangu, wakaniambia, askofu,
We have been resisting the calling
tumekuwa tukizuia wito juu yetu kwa muda mrefu,
for a long time. And now we want to go to the ministry.
na sasa tunataka kwenda hudumani.
And I told them, as we ordained wengine in December,
Na kisha nikawaambia, tulipokuwa tunawatia wengine wakfu,
we will do it.
tutawatieni wakfu pia.
Hawajafungua kanisa,
They have not yet started churches.
we are ordaining them ahead of time.
Tunawatia wakfu mbele ya wakati.
And something the Lord is speaking to me,
Kuna kitu Bwana anazungumza kwangu.
to Pastor Kaloki. Is here.
Kwa mchungaji Kaloki, uko hapa? Yuko pale.
I want to talk to you. You should very soon go into the ministry.
Nahitaji kuongea na wewe kwa sababu hivi karibuni unahitaji kwenda hudumani.
You sit with your mother for a time.
Ukaketi na mamako kwa muda.
You know your mother, but prepare yourself.
Unajua mama yako, lakini jitayarishe.
You are a son to Reverend Mwaura.
Wewe ni mwana kwa Kasisi Mwaura.
You have been there and you have been faithful.
Umekuwa pale na ukawa mwaminifu.
The Lord will give you yours now.
Bwana atakupatia yako sasa.
Father, we ordain Mulinge
Baba, tunamtia wakfu ndugu Mulinge pamoja na mke wake Dorcas.
and his wife, Dorcas. These people have been absolutely faithful,
Watu hawa wamekuwa waaminifu kweli, wamekuwa zaidi ya uaminifu.
more than faithful. And in Jesus' name, we ordain you before God the Father,
Na kwa jina la Yesu tunawapitieni wakfu mbele ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa wito
the Son, and the Holy Spirit to the calling the Lord has for your life,
ambao Bwana anao kwa maisha yenu, kama itakuwa ni huduma ya uchungaji ama huduma yeyote ile, kwa jina la Yesu Kristo tunauliza Roho Mtakatifu na upako na nguvu za Mungu zije juu yenu sasa,
whether it's pastoral or any ministry. In the name of Jesus, we ask the Holy Spirit and the anointing and the power of God to come upon you right now and to be operating with favor and the grace of God to be upon you as you go now to where God is calling you, even to the nations of the world.
na ukaendelee katika kibali na neema ya Mungu juu yenu unapokwenda sasa pale Mungu amewaiteni, hata kwa mataifa ya dunia, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, the grace and the protection upon you, wisdom and knowledge and understanding shall lead your way and your children.
Neema na kibali na hekima na ufahamu zikaongoze njia yenu pamoja na watoto wenu.
In Jesus' name.